Jehova makofi mazuri na mema. Ni kuna wimbo tunaimbaga tunasema yote yawezeka. Yote yanawezekana. Yanawezekana. Yote. Yote yanawezekana. Palipo yanawezekana. Bwana asifiwe. Palipo Jehova, panapo Mungu, yote huwa inawezekana. Nimefurahi sababu hapo tumefika. Ibada ingine ambayo iko mbele yetu tunataka kumalizia ni mambo na hii kanisa. Haleluya. Na mtu hahitajiki maombi sababu ati wakati mwingine anapitia mambo mazito ama shida katika kanisa. Mwingine ni vyema kuambia Mungu ni asanti na tena kuomba baraka za aina nyingi zikuje. Bwana asifiwe. Sababu hapo tumefika, kanisa la Emmanuel ni Jehova, haswa hapa headquarter. Amekuwa Mungu mwema. Na kabla niongee mengi, ningetaka senior servant Beatrice ya kuja hapa kusomea tu hadithi ndogo ndio uelewe huu utumishi umetoka pande gani hapo tumefika. Hata inapoombewa hii kanisa mwelekeo upatikane zaidi. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine pia nahitaji ifanyike katika hili shina, na hiyo sita announce publicly, lakini vizuri kuelewa Mungu anapenda watu wake. Bwana asifiwe. Na si atakuwa Mungu mwema. Senior Pastor Beatrice, where are you? Senior servant, yeah. Anaelekea huko kwa pastor. Hapo hakuna kuficha. Sikia anaitwa senior servant ni kusema anaelekea level nyingine. Na hata yeye apewe kanisa hivi karibuni. Na kanisa yake iko kwenye inaonekania iko kona fulani. Kwa hivyo nakupa tu dakika isiyozidi 6. Hiyo kitu uko nayo usome. Bwana asifiwe. Hili jina linapoombewa juu ya kwamba kuna Mungu mwema na mwaminifu, na hata linapoombewa zaidi aliende level zingine pia tutafurahia Mwenyezi Mungu. Barikiwa sana, mpigeni makofi mazuri na mema. Endelea, mtabarikiwa sana. Paza sauti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Senior Servant Beatrice. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Niko na furaha kwa maana Yesu ni rafiki wangu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ningetaka tu kuwakaribisha nyinyi wote mmeingia mahali hapa. Hatuchukui likiwa jambo la kawaida, bali tunajua imegharimu mkono wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Our bishop, karibu sana. Reverend, mke wa bishop, mapastor, senior pastors, my evangelist, na wengine ma senior servant na servant na ma elders na wageni wote kutoka pande ya Embu, pande ya Kanyoni, huko kwote mjisikie mkiwa sawa sana. Haleluya.
Amen.
Niko mahali hapa nisome historia ya hii kanisa, mahali imetoka na mahali tumefika na mahali tunaelekea. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa maana kuna mahali tulianza na hapa tumefika, tumejua ya kwamba imegharimu mkono wa Mungu. Haleluya. Hatuchukui likiwa jambo la kawaida. Haleluya.
Amen.
Na nitasoma. Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ni kanisa ambayo ilianza Githurai Mwihoko Ward, Dagama 2 Stage opposite garage mwaka wa 2020 mwezi wa pili. Inaongozwa na mwanzilishi mchungaji Reverend Simon Njoroge Mutugu. Tulianza kwa room moja tukiwa wachache mno. Kwa kweli Mungu aliye na uwezo juu ya maisha yetu ametufanikisha juu ya maombi. Maombi. Bwana Yesu na asifiwe. Kadha wa kadha tumepitia changamoto mingi, lakini naye Mungu akatuwezesha kushinda majaribu. Kwa kweli huyu ni Mungu wa kutumainiwa kwa kila mwaminio. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wengi walikuja wakiwa wagonjwa, viwete, wengi hawana tumaini ya maisha na wengi hawana kazi, lakini Bwana akawaponya na akawapa kazi, wakaweza kujiendelesha kimaisha. Kanisa Kuu la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry tuna imani kuwa tutaweza kununua plot na kujenga kanisa la ghorofa katika kiwanja chetu. Kwa sasa tukiwa na mchungaji Reverend Simon Njoroge, Mungu ametuwezesha kuwa Na makanisa haya. Kanisa la kwanza, kanisa la Kanyoni ambayo linaongozwa na Senior Pastor Wanyoike.
Simame.
Senior Pastor Wanyoike. Ndio huyo anaongoza hiyo kanisa la Kanyoni. Kanisa la pili linaongozwa na Senior Pastor Gatuguta, huyo ako huko pande ya Gitugi Murang'a, na naona ni kama hajafika. Bwana asifiwe. Kanisa la tatu liko pande ya Meru ambayo linaongozwa na Evangelist Susan. Simama Evangelist Susan. Kanisa la nne ni iko pande ya Juja ambayo inaongozwa na Pastor Christine, hata bado hajafika. Na kanisa hiyo ingine ya tano iko pande ya Gatodo Mutomo ambayo inaongozwa na Pastor Mary. Na tunajua kwamba tutaendelea zaidi. Tunatarajia kuwa na makanisa mengine mengi nchini na duniani kote. Pia namshukuru Reverend Simon Njoroge kuwa amefanya kazi kubwa kwa kutuelimisha mawaidha na hata kutushikilia kwa maombi. Pia ameweza kujitoa kifedha na mali kimwili ili kuendeleza kazi ya Bwana ndio iweze kufikiana. Haleluya. Na pia namshukuru our Pastor Rose kwa kumshikilia mtumishi wa Mungu kwa maombi. Haleluya. Huyo ni Pastor Rose ambaye ni mke wa mchungaji, our Reverend. Haleluya. Hata ukiangalia mchungaji, simama.
Asimame hata yaonekane.
Hata huyo ndio amemshikilia sana kimaombi, kimlo. Bwana asifiwe. Hata ukiangalia mwili, our Reverend yako sawa. Haleluya. Hata bado amemletea baraka nyingi ambazo ni baraka za watoto kina Naomi, anaitwa Samueli, na mwingine ambaye ako sasa anaitwa William Shujaa. Bwana Yesu na asifiwe. Tupigie our Pastor Rose makofi kwa maana kweli ni kazi amefanya kumshikilia huyu mtumishi wa Mungu ili aweze kufanya hiyo kazi ya Jehova. Bwana Yesu na asifiwe. Tunajua ya kwamba hatujawahi ona mtumishi wa Mungu akiwa ameingia mahali hapa akiwa na huzuni. Haleluya. Hapo tukimuona akiwa na furaha tunajuaga bibi yake asiko sawa. Haleluya. Mungu akubariki na akutende mema na zaidi ya yote akuzidishie wema wake. Haleluya. Hata tunashukuru washirika wote, kikundi ya development na hospitality team, hao wote vikundi vyote tunawashukuru kwa maana ni kweli hata wao wameshikilia kazi na Jehova. So wakati tunaambiwa kwamba ni mkutano, hakuna mwenye anashindwa na kukuja, anafunga mambo yake yote na anaingia mahali hapa. Mungu awabariki na watende mema. Hata pia nyinyi mbarikiwe na Mungu awatende mema.
Bwana Yesu, Mungu amekuwa mwema kwetu na siku ya leo ikawa namna hiyo. Bwana asifiwe. Sasa hiyo pande nyingine sasa nitarudishia hiyo kazi nyingine, nitarudishia our Canon Bishop tuelekeze hiyo ibada ingine, sababu ni vizuri kanisa iombewe na ishikiliwe na mambo ingine ambayo ni ya kipekee ya wachungaji. Kama mnavyojua, kuna ibada katika kila jambo. Hii mambo ingine nimeshaambia Mungu kupitia ibada najua mema itatendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna mambo ingine ni tuwe na hekima na si Mungu atakuwa mwaminifu na si Mungu atakuwa mwema. Kwa hivyo tubarikiwe sana, tuzidi kutendewa mambo mema.
Amen. Situpigie mchungaji makofi. Kwanza mchungaji nafasi yake itakuwa ninapoongea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukaenda kupigia huyo mchungaji makofi. Kwa hivyo tumeweza kusikia historia hii kanisa na tumeona mambo ambayo imeweza kutendeka katika hizo miaka 3. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na tunaamini Mungu ati mengi ambayo katika njia kwa sababu ya hii madhabahu. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo hii dhabihu ambayo tunaingia Inaitangwa covenant. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen. Covenant. Maana ndiko inasemanga wakati Yakobo alipokimbia kwa sababu ya ndugu yake Esau, si mtu aseme amina. Alipobarikiwa na Mungu akarudi katika Mungu, akaweze kuwa na kiapo na Mungu, si mtu aseme amina. Na akaweza kujengea Mungu madhabahu, si mtu aseme amina. Siku ya leo tumekuja, maana kwa kweli mtumishi wa Mungu ametolewa pahali na amekumbukwa na Mungu, si mtu aseme amina. Na tumekuja siku ya leo ndiposa atafute baraka katika Mwenyezi Mungu, si mtu aseme amina. Na venye amesema kuna mambo mengine ambayo watumishi, hiyo inakuanga ni yako personal, utumie hekima yako na ya Mungu, si mtu aseme amina. Na tunaamini ya kwamba maana katika maisha ya mtumishi vita ni mingi ambazo hufuata mtumishi, si mtu aseme amina. Na vita vyetu si kama vita za hii duniani, maana vita vyetu hupigana katika roho, si mtu aseme amina. Haleluya. Kwa hivyo ndiposa ni vyema mtumishi kila namna, kila wakati kusimamisha ibada mbele za Mungu, ndiposa naye Mungu akupiganie vita vyote, si mtu aseme amina. Ndiposa tuko hapa siku ya leo, maana hata katika utumishi wake kuna vikwazo ambazo huletwa na watu, si mtu aseme amina. Huletwa na watu ambao hujifanya wanakuja huduma, wanakuja kufanya ABCD, lakini aim yao ni kufunga watumishi wa Mungu, si mtu aseme amina. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo amekuja, maana ile pande nyingine ya familia Mungu ameweza kutembea, bado hii pande nyingine akaweza kuambia Mungu akaweze kuonekana katika hii madhabahu, si mtu aseme amina. Haleluya. Ndiposa tukaweza kuambia Mungu hii madhabahu ikaweze kubarikiwa na yeye usiku na mchana, si mtu aseme amina. Unajua kwamba Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo tutapita hapa mchungaji, na utaenda na hii na Mungu hivyo ukiketi hapo chini. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa angevaa hizo katika ile dhabihu nyingine ya familia. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sasa amevaa hivyo, maana sasa hii dhabihu ni dhabihu yake ya utumishi. Tunajua kwamba Mungu ataweza kumbariki. Si mtu aseme amina. Wakati nilikuwa hapa wakati wa sherehe yake, Mungu hakuwa ametenda hivyo, lakini nimekuja hapa nimeona amefungua. Wakati walikuwa tu na ile tu ya kanyoni. Si mtu aseme amina. Sasa tumesikia kuna mengine ambayo imeweza kufunguka. Kwa hivyo tunajua ya kwamba mwaka utakapoisha makazi yataweza kuwa mengi, maana huyu mtumishi ako na upako. Si mtu aseme amina. Na wakati mtu ako na upako, na maadui ni wengi. Kwa hivyo tunakuja kuitisha kava ya Mungu iteremuke katika huyu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ameenda katika mitandao kule YouTube amehubiri sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na anaenda akiinuka, akiinuka na akiinuka. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo maana tumeshasikia brief statement ya hii kanisa ya mchungaji pale ilitoka na venye imeenda. Sasa jambo tu langu tu ni baraka tu kunena katika hii madhabahu. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo kama wewe ni mtu na ni mshirika ama mtumishi wa hii kanisa ya Emmanuel Breakthrough, inafaa kuwe hapa. Na kwa sababu ako na kondoo, na wewe ukuje na kakondoo kako kadogo. Na kama huko umetoa sadaka, sasa hapa ndio kuja utolee sadaka hapa, Mungu atakuja kubariki. Andikieni hapa chini. Very good. Kwa hivyo kama kuna mtu hapa Emmanuel, tuingie hapa sisi wote ndani. Tusikue mtu nje. Na utoe viatu.
Kitabu cha Isaia wanapojiandaa, maana ni wakati wa ku building an altar for God. Amekuja kupanda madhabahu kwa sababu ya Mungu. Isaia 19 mstari wa 19. Haya, moto iakishwe.
Wapi chairman? Chairman, moto ya kichwa haraka.
Moto iakishwe. Makaa, nataka makaa. Isaia 19 mstari wa 19 mpaka 21. Huyo mzee apatiwe pahali ya keti chini. Huyo mzee apatiwe chini pahali ya keti chini. Basi. Wakati mmoja Samueli alichukua mwanakondoo kwa sababu ya Israeli. Hivyo ni vyema zingine watu kukuwa na kondoo, sababu mtumishi wenu ako na kondoo. Nyinyi hamwezi kuwa na kondoo kama yake. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nyinyi tu mko na ya kamwana kondoo. Si mtu aseme amina. Haleluya. Na hivyo hii maneno unaona ikifanyika hapa, uende ujiandae, uite mtumishi wa Mungu, ujenge madhabahu mbele za Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Isaia 19 mstari wa 19 mpaka 21. Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana. Nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Si mtu aseme amina. Ama hivyo, si tumekuja hapo juu ya sababu kama hiyo, ndio Mungu awatetee. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ni 21 tunapomalizia. Na Bwana atajulikana katika Misri.
Amen.
Na Bwana atajulikana katika Mwihoko. Na Bwana katika hii madhabahu Mungu atakuja ajulikane. Na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo. Nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Si mtu aseme amina. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hivyo tumekuja kupanda madhabahu. Tuambie Mungu, hasa Mungu ututetee. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo wewe unaambia Mungu akutetee katika hiyo familia yako, katika hiyo utumishi wako, katika hii madhabahu ya Emmanuel Breakthrough. Nao mama Misri wote watakuja wajue ya kwamba ati kuna Mungu katika maisha yako, ati kuna Mungu katika mtumishi wa Mungu, ati kuna Mungu katika hii madhabahu. Si mtu aseme amina. Nataka tusome kitabu cha Numbers. Numbers ni mambo ya Walawi ama ni Hesabu?
Hesabu.
Sisi tumezoea hiki Kiingereza. Numbers 15. Hesabu 15:10. Hiyo moto na natumai imeakishwa. Haya, chukua hiyo, tayarisha hiyo fupa. Hesabu 15:10. Tusikie maandiko anasema aje. Si mtu aseme amina.
Amen.
Maandiko yanasema mstari wa 10. Tena utasongeza nusu ya hini ya divai kwa sadaka ya kinywaji, kwa sadaka iliyosongezwa kwa moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Si mtu aseme amina. Mtumishi, uko na divai?
Ndio.
Uko na sadaka? Sasa tu ni moto imebakia, ya harufu mzuri iteremke. Si mtu aseme amina. Amen. Hivyo wacha iandaliwe. Maana ni vyema kusoma kila kitu katika maandiko. Si mtu aseme amina. Amen. Ndiposa naye Mungu, ndiposa hii dhabihu yetu ya siku ya leo, naye Mungu ashuke.
Naye Mungu aonekane. Uliza mwenzako kama uko tayari kuenda na level hiyo ingine. Muulize kama uko tayari kuenda na level ingine. Ndiposa mtumishi aendeshe gari.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu aendeshe gari. Na nyumba yake ifunguke.
Amen.
Imalizike. Si ni kweli? Ndiposa na wewe uanze kwenda katika hiyo level nyingine. Maana kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yaani aya, chukua kwanza hii. Akishia tu hapo. Chukua, chukua tu, chukua. Ah, ungefanyia huku. Inafanyanga kwa madhabahu. Chukua makaa. Ni moto sana. Wewe shika hivyo. Nini? Mchungaji, aya, tuko na kibali kukaa huku.
Ĩni.
Oh, najua tusivije kufanya kitu. Iko hapo kijiko. Iko tu hapo kwa baba dunia. Si ujenge kwanza makaa hapo ndani. Umeona? Sasa tena kijiko. Tumia hii. Haya, weka. Kwa hivyo mtumishi, unapotolea watu ibada, natumia maandiko. Nimeambia huyu mchungaji wa Kanyoni aende ajiandae akuite. Maana sasa kuna hiyo baraka yote. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Hii ni kujengea Mungu ibada. Ukiona vita imekuwa mingi, wacha kuenda huko ukipigana. Tayarisha madhabahu, ita mtumishi wa Mungu. Aseme tu baraka. Nayo yule ambaye anakulaani basi utasikia akilia. Bwana Yesu na asifiwe sana. Maana sisi hatulaanengi watu. Semanga tu tumeachia vita Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hivyo sasa tunataka tukaweze kuhakisha moto. Maana maandiko yamesema ilisongezwa kwa moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Si mtu aseme amina. Na mtumishi atakuja wafundishe. Hii harufu ambayo inapendezanga Mungu ni incense. Si mtu aseme amina. Ni ufuba ama kwa Kiswahili mzuri. Si mtu aseme amina. Ndiposa Mungu alisema asubuhi hata kabla nikiwa kwanza hapa nje, mtaona mambo ambayo hamjawahi ona. Si mtu aseme amina. Haleluya. Kwa hivyo utaweza kuhakikisha ufumba. Najua ni mara ya kwanza ikiakishwa hapa mchungaji. Sasa ikiakishwa hapa usiwache kuhakisha. Wakati watu wanatolea watu ibada, na make sure inahakishwa, maana hii harufu inapendeza Mungu. Si mtu aseme amina. Kwa hivyo tunakuja tukiweze kuihakisha, ndiposa harufu yote mbaya katika hii area, katika hii madhabahu ikaweze kutoweka kwa sababu ya hii harufu nzuri. Umeweka, weka ufupa. Nini? Weka ufupa. Basi, mtumishi, wakati umefika. Piga magoti usichoke. Leo ni siku yako. Basi na mke wako hii pande nyingine ya huku. Alafu mchungaji wa Kanyoni, sijali utaenda ile pande nyingine ya huko. Nini? Piga hapa. Mchungaji wa Mutomo piga magoti hapo. Huyu mchungaji mwingine wa Meru kuja hii pande ya huku. Itabidi mchungaji asonge hivi kidogo. Ah, watu uko sawa, uko sawa hapo. Kuja tu hapo, usijali na kuchafuka. Basi kuna mchungaji mwingine wa branch nyingine isipokuwa hawa. Hakuna, si ndio mchungaji? Hapa si ndio hawa wako hapa. Ah, ni wengine wote mnapiga magoti. Hapa pale huko. Piga magoti hapo pale huko. Hii space huku.
Hapa niko na wachungaji, hapo na mapastors.
Yes, wako wapi? Oh, mapastors wakuwe mbele.
Wako.
Wako wapi? Wakuwe nyuma yao mapastors. Alafu washirika hapo nyuma. Mzee. Oh, huyu si mchungaji.
Ni evangelist huyo.
Huyo ni evangelist.
Watu wakipiga magoti.
Karibia tu hapo. Hapana potea na mafuta. Mtumishi iko kwako.
Simama na miguu yako ambao umeketi chini, uweze kuombea hawa watu. Kwa hivyo watumishi, nyosha mkono wako watumishi katika hawa watu tunapoomba. Shika huyo mtu mwingine mkono. Nini mkono nini? Au hii Emmanuel Breakthrough. Amen. Chini tukaombe. Baba Mungu, ninakuja mbele zako. Mtumishi wako my father Rabii pamoja na watu wake wako mbele yangu na ibada Jehova ya madhabahu Redeemer. Kwa sababu ya hii madhabahu, nami mtumishi wako nawachilia baraka katika watu hawa. Yesu mwana wa Mungu, ndiposa laana zote zikaweze kuondoka. Watetee Rabii, watetee Jehova kupitia hii ibada, maadui wote na wakanyamaze. Kupitia hii ibada, milango yote iliyofungika sasa na ikafunguke, sasa na ikafunguke, sasa na ikafunguke. Karama zako za Roho Mtakatifu zikafunguke. My Father Rabii, wabariki leo kwa sababu Redeemer, nguvu zako, mkono wako juu ya hii madhabahu usiku na mchana. In Jesus name we pray. Amina, amina, amina. Oh. Divai ya mtumishi wako Baba ikubali.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Kwa hivyo naomba Danica nakaribia hapo. Nataka nimpatie ruhusa, kupatiwa ruhusa na mchungaji. Ingia hapo, aweke divai katika hizo vikombe hadi hizo kubwa. Alafu maana tumekuja kuwatakasa, tutaweka hii kidogo. Drinking anointing. Najua tutaweka nini? Hizo zingine zote. Kwa hivyo yako ipitishe mbele, ifike huku mbele. Kondo yako ifikishe mbele. Chukueni zote hapo chukueni zote mzispreadisha zote, maana ndio mtumishi aweze aziekelee zote vizuri. Ziweke.